Mtazamaji, kama unajiunga na sisi, kipindi kichopo hewani ni Nyuma ya Kibweta, na tayari watu wanapata chakula chao hapa, chakula cha kimwili. Tumetoka katika chakula cha kiroho, sasa tunaingia katika chakula cha kimwili, na hapa nabahatika na kuonana na bwana mkubwa hapa. Kwanza bwana, tayari au ilikuwa zamani?
Tayari, tayari, tayari.
Eh? Kwema, lakini unaitwa nani?
Kwema. Naitwa Rafaeli.
Chakula kinaendaje?
Chakula kitamu sana.
Kulikuwa na nini?
Na ndani hapa kanisani leo kulikuwa na tukio kubwa sana la Sabato ya wageni, Sabato ya urafiki.
Kulikuwa na nini leo?
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu wageni wengi wameitikia siku ya leo na wamekuja kwa wingi kweli kweli.
Wengi sana.
Wengi sana.
Kwa hiyo hapa tuseme almost asilimia kubwa ni wageni, ila washiriki nyinyi ndio mmekuwa wachache.
Na uwiano unafanana kwa sababu wageni ni wengi na washiriki ni wengi pia. Ndio.
Asante sana. Inasemekana nyinyi ndio mmeanza kula, wageni ndio wakafuata.
Hapana, hapana.
Ninaijua hiyo, nimeshaipata hiyo. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Unaitwa nani?
Suzana Martin Mala.
Suzana nani? Mbona maji tu jala chakula?
Nimekula nimeshiba.
Sahani ngapi?
Sio sahani ile ilikuwa imejazwa fulu mpaka
Fulu. Wakakunyima nyama.
Nyama wamenipa. Nyama wamenipa.
Unasalia kanisa gani?
Bomani.
Bomani. Na nyie mmealikwa hapa, mlikuwa mmealikwa hapa.
Ndio.
Okay, asante sana. Mama unaitwa nani?
Naitwa Damali Mkome.
Damali Mkome. Wewe ni mwimbaji wa kwaya ya Bomani.
Naimba kwaya ya Bomani.
Sauti ya ngapi?
Sauti ya kwanza baba.
Mmefurahishwa na nini hasa kwa siku ya leo, Sabato ya Urafiki?
Hii Sabato ya urafiki nimeipenda sana. Hata mimi natamani hata kwangu iwepo ya hivi.
Kwa nyie hamjafanya?
Tutafanya tu tutakapotoka hapa tukijipanga.
Okay, asante sana. Mama la mama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Upo?
Nipo.
Umefurahishwa na nini hasa siku ya leo?
Nimefurahishwa na Sabato ya wageni katika kanisa hili la Ntuzu.
Umekula lakini?
Nimekula nimeshiba.
Sahani tatu.
Sahani moja lakini imejaa.
Vyenye ujazo. Mtazamaji, ukitazama huku bado watu wanaendelea kupata chakula. Wote hii tu ni kuashiria kwamba ni sherehe ya Sabato, lakini kwa Sabato ya jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwema huku. Naomba niendelee huku tena jamani. Boss kwema?
Kwema.
Umekula lakini unavonawa?
Nimekula sana sana.
Hawajakunyima nyima huko? Tunaongea tu mimi na wewe.
Wamenijazia.
Wamekujazia. Nyingi.
Nyingi sana.
Nyama zimekutosha.
Nyama nimekula yani mpaka kusaza.
Nimekula yani inamaanisha nyama moja.
Mpaka kusaza.
Wewe ni mgeni?
Mimi ni mgeni.
Wewe ni mgeni. Umefurahishwa na nini hasa katika kanisa hili la Waadventista?
Kitu kilichonifurahisha ni ushirikiano. Kwanza mimi nilikuwa mgeni hapa. Ushirikiano kuhusu wageni. Wameiongoza ibada tangia mwanzo tulikuwa nao, wamenifurahisha sana sana.
Kwa hiyo umejifunza kimoja wapo ambacho hata kwenye The Black ukienda sehemu nyingine utaenda kuifanya. Ni kipi hicho ambacho umejifunza?
Ni urafiki wa dhati.
Urafiki wa dhati.
Ndio.
Pamoja na hiki chakula na nini. Unaitwa nani?
Naitwa Erasto Nyarobi.
Nyarobi. Wewe ni wa hapa hapa?
Mimi ni mgeni, natokea Matale.
Matale ipo Musoma?
Ipo hapa hapa Bariadi.
Ase bwana, karibu sana. Bwana akubariki sana. Na nikinyapia nyapia mtazamaji hapa, nikija hapa boss kwema.
Kwema boss.
Naona mambo yanaendelea blaza. Vipi?
Niambie Yohana.
Mambo yanaenda?
Salama, habari.
Naona unagawa vitu
kwa hapa kwa ajili ya Sabato.
Sasa nikitazama foleni bado watu ni wengi. Na chakula hapa naona kimeisha. Sasa hapa mtaonekana kama mna wanyima watu hamu ya kula chakula.
Hapana, chakula kipo cha kutosha, watapata wote, wataenea. Bado kinakuja. Usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo kila mtu atapata chakula kama tulivyoalika Sabato ya wageni, watu watakula, watatosha.
Kwa hiyo hebu nieleze, hii Sabato ya wageni huwa mnajipanga nyie kama nyie washiriki au ni mtu binafsi anajitolea kwamba anatoa chakula na nini?
Hapana, Sabato ya wageni tunajipanga kama kanisa washiriki kwamba tunaandaa Sabato ya wageni, tunapoalika tunajumuika nao ambao sio wazehebu letu, hata madhehebu mengine tunawakaribisha kwa ajili ya kuja kujumuika kujifunza ukuu wa Mungu. Tunasali nao, baada ya hapo tunapata chakula kwa pamoja.
Sasa Bwana abariki sana.
Barikiwe sana.
Hongera sana.
Karibu sana.
Na mtazamaji, tunaendelea kunyapia nyapia hapa. Dada kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Wali wewe utumiagi nyama?
Situmiagi.
Lakini umebarikiwa nini na siku ya leo?
Nimebarikiwa sana Sabato ya wageni. Nimebarikiwa kwa vipindi mbalimbali vilivyokuwa vikiendelea.
Wewe ni Mwadventista? Unasalia wapi?
Nasali Bariadi.
Bariadi mjini. Karibu sana. Bwana ubariki. Nikitazama foleni mtazamaji, foleni ndio hii kama unavyoona, na mimi najipanga hapa kabisa. Ehe, tubaki hapa hapa tu. Wewe utaenda. Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Sasa chakula kimeisha, tunafanyaje?
Tusubirie.
Ah, kipo, nenda nenda, jipange. Unaitwa nani dada?
Naitwa Eliza.
Wewe ni mgeni?
Hamna.
Wewe ni mshiriki hapa?
Ndio.
Umefurahishwa na nini kuona leo watu wamealikwa wakahudhuria wengi kabisa hapa na wao umewaona wamekuja wengi, umefurahishwa na nini hasa?
Nimefurahishwa na wageni ambao wametufikia kwa siku ya leo kwa sababu wamepata wokovu, wameitikia wito ambao tumewapa.
Huku tunaenda wanakuvuka wenzako, ehe.
Tunawashukuru sana.
Asante sana dada. Na mtazamaji, tukirejea huku kwa mbalimbali huku utakutana na baadhi ya washiriki na wageni tayari wameshafika hapa, wameshapata chakula kwa wanasubiria tu kwa ajili ya ibada nyingine saa ambayo ya jioni. Wameamua kupumzika kuanzia jua la asubuhi mpaka jioni watakuwa hapa. Tutatamani kuongea na wachache tu. Dada kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Lea Chazi.
Wewe ni mshiriki wa hapa au ni mgeni ambaye umealikwa?
Ni mshiriki wa hapa.
Pengine umejifunza nini hasa kwa siku ya leo hapa kuona watu wamealikwa hivi, wageni wamekuja wamehudhuria kwa wingi?
Nimejifunza mambo mengi, mambo ya familia, kulijua neno la Mungu. Kwa hiyo na washauri washiriki wenzangu tudumu katika imani.
Sasa wewe kama Mwadventista wa Msabato, nyie mmealika watu wa dhehebu jingine. Je, wewe ukialikwa kwenda dhehebu jingine utaenda hiyo siku ya Jumapili ama Ijumaa?
Nitakwenda.
Okay sana. Bwana kubariki sana. Unaitwa nani dada?
Naitwa Zawadi.
Zawadi nani?
Magembe.
Magembe. Mbona unaonekana mnyonge? Umekula? Saa ni ngapi?
Moja.
Moja tu. Bado kuna nafasi kule unaweza kurudia.
Nimeshiba.
Wewe ni mgeni? Asalamu alaykum. Wewe ni Muislamu?
Alaykum salaam.
Aha, umefurahishwa na nini hasa kwa siku hii ya leo dada?
Nimekuja kuomba kula.
Na?
Nimekuja kuniombea.
Wamekuja kukuombea. Na umeombewa, unajisikiaje mara baada ya maombezi?
Najisikia vizuri.
Vizuri sana. Karibu sana. Dada hapa unaitwa nani?
Naitwa Prima Peter.
Nani?
Prima.
Prima. We Mchaga? Mnasalimianaje?
Shimboni.
Shimboni. Ah, ngoja nikae kabisa shimboni. Wewe ni Mwadventista?
Hapana.
Wewe ni mgeni. Wewe umefurahishwa na nini hasa kwa siku ya leo? Tangia ufike asubuhi, umeona kitu gani cha tofauti kidogo kutoka katika dhehebu lenu na hapa pia?
Kilichonifurahisha ni mapokezi mazuri waliopotupokea, ukaribisho wao, na nimejifunza swala zima la upendo.
Utaondoka na kipi hasa ambacho unakiona kwamba hiki nikikipeleka kanisani kwetu kitakuwa ni kizuri zaidi?
Kikubwa ambacho nimejifunza sana ni kutokubagua watu wengine, awe Muislamu, awe ambaye sio wa dhehebu lako, tuwachukulie kama wenzetu.
Neno moja kwa mtazamaji kwa mara ya kwanza na kuona kwa kumshauri kwamba kuwa na uhusiano sawa katika madhehebu ni upi?
Kitu ambacho naweza nikawashauri watu ambao wananitazama sasa hivi ni kuwachukulia mtu yoyote kama ndugu yake anayesali naye.
Asante sana. Brother, vipi?
Safi, vipi?
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Samson Lucas.
Samson Lucas. Huyu mwanawe? Unaitwa nani? Ajaja? Ajaja? Umekula? Umekula nini? Vitamu?
Samaki.
Niambie bro, wewe umejifunza nini hasa hapa kwa siku ya leo ulichoona ni cha tofauti kidogo kutokana na kanisa lenu na hapa?
Nilichojifunza kwangu mimi ni upendo na mahusiano mazuri kwa jamii nyingine. Kwa mfano Wakristo, Waislamu, AICT, Waromani, ndio nilichojifunza hicho. Ndio.
Kwa hiyo wewe unatamani kuondoka na kipi hasa kwa siku ya leo hapa?
Ninachotamani kuondoka nacho leo hapa ni upendo tu kwa jamii inayonizunguka. Ndio.
Asante sana bro. Dada hapa Bonge, kwema?
Kwema kabisa.
Maisha yanaenda. Mbona tabasamu kubwa? Hebu nipe siri ya urembo.
Hamna.
Ndio ulivyo tu. Ni Yesu Na wewe ni mgeni?
Kabisa. Hapana.
Ah, wewe ni Mwadventista?
Mimi ni Mgeni wangu ndio hawa.
Mgeni wako yuko wapi? Ah, ndo hawa umewaleta. Kwa hawa ni mme na mke kumbe.
Hapana, sio mme na mke.
Mbona mnacheka jamani? Blaza umeoa?
Bado sijaoa.
Ehe, tulia dada, asante kwa kuleta wageni. Dada umeolewa?
Hapana.
Sasa tunafanyaje?
Nadhani wanajua kinachoendelea.
Yeah, kwa hiyo kazi iendelee. Jamani, kazi iendelee. Dada, kazi iendelee. Niambie, ilikuwa ni ugumu gani kuwaleta hawa kanisani hapa?
Kwanza ni wafanyakazi wenzangu na mwaliko huu tuliupata kutoka kwa mkuu wetu. Kwa hivyo tulipoupata na mimi nikawashauri kama leo asubuhi nikawaambia jamani, ni vyema tukahudhurie kanisani pamoja. Kwa hiyo ugumu haukuwepo sana kwa sababu walikuwa tayari kuja na walishasema kwamba tutakuja siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kazi yetu ikawa ni rahisi tu ya kuwakumbusha kwamba ile siku imefika.
Na dada hapo kanidodosa amependa sana hili kanisa na yuko tayari kujiunga katika kanisa hili. Unamkaribisha?
Ninamkaribisha.
Mkaribishe, mshike mkono, mshike mkono.
Karibu sana.
Karibu sana. Mkaribishe.
Karibu sana.
Asante mama mchungaji.
Mama mchungaji kumbe wanakuita.
Ndiyo, ni
Kwa kule yani wewe shuleni unaonekana au ndo mama mchungaji?
mama mchungaji, mchungaji Isaac Nikolao.
Mchungaji nani? Nikolao. Ni wa mtaa gani?
Bado hajapangiwa mtaa. Ila ni chaplain, kwa sasa ni chaplain wa shule ya Kusekwa.
Mkaribishe na kaka hapa. Ni chaplain. Kusekwa. Kusekwa tutakuwepo hata sisi pale pia. Blaza hapo mkaribishe pia.
Karibu sana kanisani.
Asante sana, asante.
Jisikie huru, jisikie amani. Karibu Salinasi.
Na amani sana, na amani ya Mungu.
Asante sana. Dada hapa unaitwa nani?
Naitwa Naomi Zakayo.
Na wewe uko na hawa.
Ndio.
Hebu niambie timu yako ni wako wapi?
Timu yangu hivi
Ni hawa.
Wote, lakini kuna mkaka mmoja pia yupo kule kasimama na mkuu wetu.
Yule mwenye miwani ni mkaka jamani, na nyie mnaniambia ni mkaka, yule si mzee kabisa.
Hapana, yule aliyekaa, kuna mkaka mmoja amekaa hapo.
Yule pale. Kaka uliyevaa zambarau punga mkono tu. Safi. Na dada huyu hapo naye yuko timu moja. Okay. Kwa hiyo dada, kwa hiyo mna ushirikiano wote wa kuwa mnatembeleana makanisani.
Tuna ushirikiano, yule rafiki yangu pale ninaishi naye. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa najaribu kumshawishi, kama unavyojua sio rahisi, muda mwingine akatae, lakini imefikia tu.
Kwa kumbe kuwaleta mpaka hapo kulikuwa na ubishi yani kulikuwa na ubishi fulani hivi.
Kwa hiyo rafiki yangu kwa kuna ubishi.
Ase,
Ubishi. Kasali naye pale Kusekwa, sasa hivi at least anakubali.
Lakini vipi ulivyofurahishwa na huduma hii ya leo?
Kikweli nimefurahishwa, kwanza kwaya ziko vizuri, nimependa pasta tangu yule pasta wa kile kipindi cha asubuhi na huyu pasta mwingine, kikweli katutia moyo, hata marafiki zetu wamefurahi.
Kuna mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Bizimana amekuja na somo anasema toroka uje. Wewe umejifunzaje kwa hilo somo toroka uje?
Toroka uje, kwa kweli nimejifunza, natakiwa niachane na vile vitu ambavyo havistahili nije kwa Mungu. Ndio.
Kwenye huduma ya maombezi wewe umefarijikaje kwa siku ya leo?
Nimefarijika kwa kweli, nimefarijika sana. Pasta kagusa kila sehemu, wagonjwa kaombea, wahitaji kaombea, wanaotafuta wachumba pia kaombea, kwa hiyo kagusa vitu vyote.
Na wengine wameombewa kuoana, wachumba wameombewa watu waoane, yani watu waoane. Si ndio? Ndio. Asanteni sana. Mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyoendelea kuongea na baadhi ya washiriki ama waumini walikuwa wameitwa hapa kuhudhuria katika ibada hii. Dada hapa anamalizia kunywa maji kabisa. Dada unaitwa nani?
Naitwa Rebeka Njile.
Unaitwa nani?
Rebeka Njile.
Rebeka Njile. Umefurahishwa na nini hasa kwa siku ya leo?
Kujumuika na wenzetu ambao hawasali dini sio ya kwetu.
Wewe ni mshiriki? Kanisa gani?
Ili la Ntuzu.
Umekuja na mgeni hata mmoja kwa siku hii ya leo?
Hamna.
Bwana akubariki sana. Naendelea hapa kina bibi, bibi. Nianze hapa. Mama unaitwa nani?
Naitwa Mama Samia.
Mama Samia. Wewe unatokea kanisa gani?
Mimi ni Muislamu.
Muislamu. Lakini pengine hebu tuambie sasa kwa siku ya leo wewe umefurahishwa na nini hasa kuhudhuria hapa tangia ufike asubuhi, umepata chakula, chakula cha uzima lakini chakula cha mwili, vyote hivyo umejifunza nini hasa cha utofauti?
Nimejifunza tu neno la Mungu. Wamenifurahisha kwa kweli.
Haujala?
Nimekula, nimefurahi, tumekunywa wote.
Na vipi katika huduma ya maombezi?
Maombezi yako vizuri.
Mama hapo unaitwa nani?
Naitwa Sara Station.
Sara Station. Somo la leo lilikuwa nasema toroka uje. Nadhani umeelewa vizuri sana. Wewe umejifunza nini hapo?
Nimejifunza jinsi ya uzima. Kwa kweli nimefurahishwa sana na kanisa hili.
Kwa hiyo ipo siku unaweza ukarejea ukajiongea polepole kuja hapa.
Ipo siku nitarejea hapa.
Mungu azidi tumuombee Mungu tu kwamba afungue njia zaidi.
Yani afungue njia zaidi na azidi kutupigania wote na kanisa lote alipiganie.
Wewe ni dhehebu gani?
TAG Mwamasasi.
Mwamasasi.
Mchungaji wangu Dose.
Anaitwa mchungaji nani?
Dose.
Dose. Katika kanisa lake liko mtaa gani?
Mwamasasi.
Mwamasasi hapa hapa Bariadi. Asante sana. Dada hapa unaitwa nani?
Naitwa Felista Daniel.
Nani?
Felista Daniel.
Daniel. Wewe ni dhehebu gani?
Mi Mwarasi.
Mwarasi. Okay. Misa ya leo umeionaje? Imeenda vipi ulivyokuwa unaiona tofauti na hapa? Umeona kuna tofauti upi?
Kiukweli nimeenjoy kwa upande wangu mahubiri, wahubiri wenyewe. Kuna mambo mengi ambayo nimejifunza, pia nimefarijika. Yaani kwa imani yangu tu nimefarijika, nimeenjoy.
Wewe unahisi wageni wote walioko hapa, wewe kama ukiwakilisha wageni sasa umeitwa dada, wa kuwakilisha wageni kuja kutoa shukrani za dhati hapa, aje hapa sasa mbele mara kula kwako pa. Haya, hapo mtazamaji anakuona sasa. Utaenda kushukuru kwa lipi?
Kwanza kwa ujumla tu ukarimu, maombezi pia nimefarijika, chakula, kwa kila kitu. Kwa kila kitu kiukweli nimefarijika sana. Vyote tu kwa pamoja nashukuru.
Kesho ni Jumapili na imani utaenda kwenye misa asubuhi au ya mchana. Unafikiri utaondoka umebadilika kwa kipi kutoka hapa katika hatua ya leo na hatua nyingine?
Mabadiliko yapo kwa sababu kwanza tumeombewa, tumeambiwa mizigo yote tuje nayo, tumeiacha huku huku. Kwa hiyo
Kwa mizigo umeiacha yote, umeondoka huru.
yani mimi sasa hivi nimeondoka, niko huru kabisa, naenda tena kutangaza injili nyingine huko.
Somo la leo toroka uje umelielewaje wewe?
Ni nzuri. Si tumeambiwa uzinzi nini, kwa hiyo mambo mengine tunaepuka,
Uzinzi tuache.
tuache. Kwa hiyo ambaye hana mume atafute, labda hata hapo unaweza ukapata pia, maana
Kwa hiyo hata wewe hauna mme. Eh?
ni naye.
Au ni mchumba?
Niko kwenye mahusiano.
Okay. Karibu sana katika kanisa hili.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Dada hapo unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Geuka hapo mtazamaji akuone. Unaitwa nani?
Naitwa Ana Marco.
Ana Marco. Umefurahishwa na nini hasa siku ya leo?
Siku ya leo nimefurahishwa na vipindi vyote toka kipindi cha asubuhi na kipindi hiki cha mchana, pia na huduma za maombezi nimefurahia pia.
Kwa hiyo nadhani ulikuwa na jambo lako mlivyoambiwa kwamba kila mtu aandike kikaratasi atupe kwenye kile kiboksi, au wewe kama ukawa unaomba kimoyo moyo. Kuna kitu nadhani umekiona cha tofauti katika imani yako ama roho yako. Ni kipi hicho, labda kwa faida ya mtazamaji?
Kitu ambacho nimekiona ni kwamba kila mmoja katika moyo wake ajitoe wakfu kwa Mungu, na pia maisha yetu kwa ujumla, familia, Mungu pia amezitendea, lakini pia magonjwa. Kwa hiyo tuzidi tu kumtegemea Mungu, lakini kitu kingine ambacho nimekiona ni kumtegemea Mungu katika maisha yetu yote. Lakini pia ninachofurahi pia mgeni wangu niliyemwalika amekuja na amepokea ujumbe na
Wewe ulikuwa na wageni wangapi?
nilikuwa na wageni watatu.
Yuko wapi mwingine?
Wengine wapo huko ni watoto wadogo.
Watoto wadogo. Kwa hiyo watakuwa wameenjoy sana.
Wameenjoy pamoja na mgeni wangu.
I say. Na mgeni wako ilikuwaje mpaka kumvuta kuja hapa? Hakukuwa na mvutano sana?
Hapakuwa na mvutano, lakini asubuhi nimepiga sana simu.
Maandalizi.
Alikata simu.
Yaani hakupokea, ikabidi nimfuate nyumbani.
Na ulipomkuta nyumbani ulimkuta kwa situation ipi?
Nimkuta yuko tayari
Kwa hiyo huyu kati ya huyu na huyu nani alikosea?
Hajakosea, sema tu mimi muda wa kujiandaa ndo umenichukua muda mrefu. Unajua mpaka wengine ni
Wadada. Kujiweka hivyo, kumetisa hivyo, vitu kama hivyo.
yani naangalia nini nivae, nitoke vipi basi nivi.
Safi sana. Kwa hiyo mambo yalienda vizuri.
Yalienda vizuri na
Asante sana. Na mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyokamilisha huduma hii kwa siku hii ya leo. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuangalia hiki kipengele cha nyuma ya Kibweta, na nyuma ya Kibweta kwa siku ya leo ndivyo hivi ambavyo ulikuwa unatazama. Mimi naitwa Yohana Benjamin, asante sana kwa kushiriki nasi katika mitandao ya kijamii, YouTube channel ya Starlight TZ, lakini pia Matendo ya Kanisa kwa jina lile lile tu na Instagram. Pia Asante sana nyuma ya kamera Bwana Side, lakini bila kusahau Bwana Chazi, asante sana. Akukule, asante sana. Bila kusahau Esther, asante kuwa miongoni mwa siku hii ya leo. Tukutane tena juma lijalo, tutakuletea tena nyuma ya Kibweta. Kumbuka tu bado tupo katika mkoa wa Simiyu na tutakuwa tunazunguka hapa kwa kujuza mawili matatu kutokana na mkoa huu na vitu ambavyo vinatokana hapa. Tutakuwa hapa na inavyosemekana wiki kesho tutakuwa sehemu fulani tena hapa hapa Bariadi mjini. Lakini kesho kutwa tena tutakuwa hapa hapa tu. Tutatia timu takriban mwa wiki nzima. Asante sana, kuwa na siku njema na Bwana akubariki.
Japo dhambi zako zitakuwa nyekundu, japo daima wajiona hufai, tazama Yesu anyosha mikono, mwanangu njoo kwangu. Japo dhambi zako zitakuwa nyekundu, japo daima wajiona hufai, tazama Yesu anyosha mikono, mwanangu njoo kwangu. Njoo, njoo na uje mwanangu, Baba akuita. Njoo na uje mwanangu, toka dhambini. Japo ulikuwa umetanga dhambini, Yesu akuita leo. Njoo, njoo mwanangu, ukapumzike. Njoo na uje mwanangu, Baba akuita. Njoo na uje mwanangu, toka dhambini. Japo ulikuwa umetanga dhambini, Yesu akuita leo. Njoo, njoo mwanangu, ukapumzike.
Umewekea sauti. Sauti ipo nzuri. Kula iende sasa.
Ndio jiulize, sauti ipo. Usikii.
Hamna sauti.
Hamna sauti hapo.
Hamna sauti.
Headphone lako. Kusumbua sauti haiji na kati sauti nzuri.
Je, wito wa Yesu wa kugusa moyoni?
Nimechukua ya nje.
Je, unawiwaje na wito wa Yesu?
Yaani hapa najisikia.
Sauti yake inapokuita, je, unaguswaje?
Hebu
Yes.
Je, wito wa Yesu wa kugusa moyoni? Je, unawiwaje na wito wa Yesu?
Yeah.
Sauti yake inapokuita, je, unaguswaje? Njoo na uje mwanangu, Baba akuita. Njoo na uje mwanangu, toka dhambini. Japo ulikuwa umetanga dhambini, Yesu akuita leo. Njoo, njoo mwanangu, ukapumzike. Njoo na uje mwanangu, Baba akuita. Njoo na uje mwanangu, toka dhambini. Japo ulikuwa umetanga dhambini, Yesu akuita leo.
Njoo mwanangu ukapumzike, njoo na uje mwanangu, Baba akuita. Njoo na uje mwanangu, toka dhambini. Japo ulikuwa umetanga dhambini, Yesu akuita leo. Njoo, njoo mwanangu ukapumzike. Kutangaza Injili kote kote, usiku mchana, thawabu ya tungoja tukimaliza kazi yake, uzima wa milele uko kwa ajili yetu.
Wageni tuendelee kuja.
Kazi tumepewa, mamlaka yote alituachia, kutangaza Injili kote kote, usiku mchana, thawabu ya tungoja tukimaliza kazi yake, uzima wa milele upo kwa ajili yetu. Unayo nafasi ya kutenda mema, kuungana na kundi hili zuri, jeshi lake Mungu. Peperusha bendera, bendera ya wokovu. Kazini yetu utukufu ni wa Mwokozi wetu. Unayo nafasi ya kutenda mema, kuungana na kundi hili zuri, jeshi lake Mungu. Peperusha bendera, bendera ya wokovu. Kazini yetu utukufu ni wa Mwokozi wetu. Kazi tumepewa, mamlaka yote alituachia, kutangaza Injili kote kote, usiku mchana,
Kama kuna mgeni hajapata zawadi tunaomba aje. Kama kuna mgeni ambaye hajapata zawadi, kwa nafasi hii tunamuomba aje kama kuna mgeni.
thawabu ya
Sambamba na hilo, napenda kutoa tangazo. Kuna mama mmoja ambaye simu yake haioni. Sasa huenda imeanguka. Tunaomba aliyoiona simu ambayo sio yake airudishe. Anasema ameshaiona. Tunashukuru sana. Tulikuwa tunajua hapa atakuwa ameiangusha tu, itakuwa haijachukuliwa. Kwa kipekee sasa wageni wetu tunawaomba tena mje hapa na zawadi zenu. Wote waliopata zawadi. Waliopata zawadi tena ni mazoezi, mje tena. Njooni hapa, tunataka tupige picha pamoja kama ukumbusho. Karibuni sana. Wageni wote mliopata zawadi,
Yule mwalimu wa sima, aje hapa.
Unayo
Kuna mwalimu wa sima aje mahala hapa.
nafasi ya kutenda mema, kuungana na kundi hili zuri, jeshi lake Mungu. Peperusha bendera, bendera ya wokovu.
tujipange hapa, tujipange
Kazini yetu utukufu ni wa Mwokozi wetu. Unayo nafasi ya kutenda mema, kuungana na kundi hili zuri, jeshi lake Mungu. Peperusha bendera, bendera ya wokovu. Kazini yetu utukufu ni wa Mwokozi wetu. Kazi tumepewa, mamlaka yote alituachia, kutangaza Injili kote kote, usiku mchana, thawabu ya tungoja tukimaliza kazi yake, uzima wa milele uko kwa ajili yetu.
Samu, endelea kupanga wageni wetu, tupate picha hii ya pamoja, tushiriki wote hii mibaraka, kwa sababu wageni ni mibaraka, na ukiona unapata wageni basi ujue umebarikiwa.
Kazi tumepewa, mamlaka yote alituachia, kutangaza Injili kote kote, usiku mchana, thawabu
Tunaamini wametubariki na sisi tumewabariki, na Mungu tunaamini atafanya kazi kwa ajili ya huduma hii. Amina jamani.
Picha zikitosha mniambie. Watu wasichoke kunyanyua mikono. Tunyanyue tena. Haya, tushushe chini, tunyanyue tena. Amina. Asanteni sana wageni wetu. Mungu awabariki sana. Haya. Wa muziki, rudisha wageni wetu. Bado. Bado eh? Haya. Amina. Haya, asante. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Sasa tuanze kurudi sehemu tulizokuwa tumekaa.
Mwokozi wetu. Kazi tumepewa, mamlaka yote alituachia, kutangaza Injili kote, usiku mchana, thawabu yetu ngoja, tukimaliza kazi yake, uzima wa milele uko kwa ajili yetu.
Sauti.
Kazi tumepewa, mamlaka yote alituachia, kutangaza Injili kote, usiku mchana, thawabu yetu ngoja, tukimaliza kazi yake, uzima wa milele uko kwa ajili yetu. Kazi tumepewa, mamlaka yote alituachia, kutangaza Injili. Tutasimama siku hiyo pale kwenye kiti cha hukumu, dhambi zetu zitafutwa, kama zitatuangusha. Jemedari atakaposimama, ataweka makonde mawili, wenye mimi tutasimama vipi siku hiyo ya hukumu? Jemedari atakaposimama, ataweka makonde mawili, wenye mimi tutasimama vipi siku hiyo ya hukumu? Tutasimamaje siku hiyo pale kwenye kiti cha hukumu? Dhambi zetu zitafutwa, kama zitatuangusha. Jemedari atakaposimama, ataweka makonde mawili, wenye mimi tutasimama vipi siku hiyo ya hukumu?